Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ziara ya Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nchini Marekani imevamiwa hii leo na Watanzania waishio nchini humo ambao walikaa pembezoni mwa barabara iliyokuwa ikipita msafara wa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akitoka kwenye mkutano na wafanyabiashara wakubwa nchini Marekani. Watanzania hao walibeba mabango yenye ujumbe wa kudai katiba mpya na wengine kubeba mabango yanayotaka serikali imwachie huru mwanasheria Peter Madeleka ambaye inasemekana amekamatwa na jeshi la polisi lakini hajulikani alipo, japokuwa jeshi la polisi nchini Tanzania halijatoa tamko rasmi kuhusiana na kukamatwa kwa mwanasheria huyo. Mabango yaliyoonekana yamebebwa na waandamanaji hao nchini Marekani mengi yalikuwa na ujumbe wa kutaka katiba mpya nchini Tanzania, lakini vilevile pia walivalia t-shirt zinazotaka haki itendeke kwa Watanzania Ben Saanane, Azory Gwanda ambao walipotea kwenye mazingira ya kutatanisha katika serikali ya uongozi wa awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais John Joseph Pombe Magufuli na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tazama hali ilivyokuwa katika maandamano hayo yaliyotokea hii leo nchini Marekani katikati ya msafara wa Rais Samia Suluhu Hassan nchini humo.
Katiba! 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 Katiba!
Katiba! Katiba!
Katiba! Katiba! Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Tupo DC, Washington DC, nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumpa ujumbe wa constitutional reform now. Na tunauliza, we have a lot of questions. Aquilina na deserve justice. Tundu Lissu nani alimpiga risasi? Azory Gwanda, Madeleka yuko wapi? Na mengi yaliyotokea nyuma. Rais Samia anapaswa kuwajibu wa Tanzania. Tuko hapa nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan. It's a peaceful protest. Na hiyo ndio hoteli tutakayo.
Sheria za nchi yetu zinatungwa kwa ajili ya maisha ya wananchi. Lazima wananchi washirikishwe katika kutunga sheria ili sheria ziwe rafiki kwa wananchi. Sheria za wafanyabiashara zinatungwa na serikali. Lazima vyombo vya serikali vishauriane na wafanyabiashara kabla ya kutunga sheria. Bahati mbaya, wanaotunga sheria ni waajiriwa wa serikali. Wanafanya kazi serikalini mpaka wanafika miaka 60, hawajafanya biashara, hawajui matatizo ya biashara. Kwa hiyo kazi yao ni kusoma vitabu. Sasa ushauri wangu, kabla sheria hazijatungwa, lazima wale wanaotungiwa sheria wahusishwe. Haitoshi kusema unakwenda kwa mfanyabiashara, unamtia kashikashi, akikuuliza unamfungulia vitabu, unasema sheria ndivyo inavyosema, na sheria yenyewe na yeye mwenyewe hakuhusishwa. Mara ya mwisho wakati Rais Samia alipowateua mawaziri kule Dodoma, alifanya mafunzo kwa mawaziri kwa siku nzima, na ninyi nadhani mliona kwenye television. Alisema hivi: nawaagiza mawaziri mkatizame sheria zote ambazo si rafiki kwa wananchi, si rafiki kwa wafanyabiashara, si rafiki kwa maendeleo ya Watanzania, zileteni tuzifute. Tutunge sheria zinazosaidia maendeleo ya Watanzania.
Tutunge sheria zinazorahisisha biashara. Tutunge sheria zinazofanya Watanzania wawe matajiri zaidi na zaidi kila siku. Nimesikia hapa matatizo ya bandari, nimesikia matatizo ya custom, nimesikia matatizo ya immigration. Sasa tuanze kazi hapa hapa. Maanake tunaweza kukaa hapa tunapongezana pongezana pongezana, alafu tukaondoka mambo yako vile vile. Yuko naibu waziri wa fedha hapa, njoo bwana.
Tupo DC, Washington DC, nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumpa ujumbe wa constitutional reform now. Na tunauliza, we have a lot of questions. Aquilina na deserve justice. Tundu Lissu nani alimpiga risasi? Azory Gwanda, Madeleka yuko wapi? Na mengi yaliyotokea nyuma. Rais Samia anapaswa kuwajibu wa Tanzania. Tuko hapa nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan. It's a peaceful protest. Na hiyo ndio hoteli tutakayo.
Katiba! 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 Katiba!
Katiba! Katiba!
Katiba! Katiba! Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Tupo DC, Washington DC, nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumpa ujumbe wa constitutional reform now. Na tunauliza, we have a lot of questions. Aquilina na deserve justice. Tundu Lissu nani alimpiga risasi? Azory Gwanda, Madeleka yuko wapi? Na mengi yaliyotokea nyuma. Rais Samia anapaswa kuwajibu wa Tanzania. Tuko hapa nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan. It's a peaceful protest. Na hiyo ndio hoteli tutakayo.
Katiba! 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 Katiba!
Katiba! Katiba!
Katiba! Katiba! Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Katiba!
Sasa!
Tupo DC, Washington DC, nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumpa ujumbe wa constitutional reform now. Na tunauliza, we have a lot of questions. Aquilina na deserve justice. Tundu Lissu nani alimpiga risasi? Azory Gwanda, Madeleka yuko wapi? Na mengi yaliyotokea nyuma. Rais Samia anapaswa kuwajibu wa Tanzania. Tuko hapa nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan. It's a peaceful protest. Na hiyo ndio hoteli tutakayo.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.